Kitu nataka kuongea kuhusu hizi function mbili ambayo ilikuwa jana. First, nashukuru Oburu Odinga, Abdulswamad na kina Gladys Wanga, Junet Mohamed kwa rally ambao mliweka jana Mombasa. Nashukuru wana Mombasa kwa kutukaribisha na rally ilikuwa sawa. Na mimi hii message yangu nataka iende first kwa familia ya baba na familia ya Odinga, Ruth Odinga nao watu wengine akina Millie Mabosa. Please Millie na Ruth, msikubali mu confuse watu ya kwamba ODM sio moja, kwa sababu mna confuse watu wetu kwa kitu mnajua ya kwamba hii group ya kina Sifuna anatumika kupasua hii chama na ajenda yake ni ajenda ya Uhuru Kenyatta na hiyo timu ya kina Kalonzo na nani. So mimi nataka nauliza nyinyi na hata ndugu yangu Babu, hata wewe unyoni ukichezewa ODM siku inaitwa Sifuna ni sisi. Siku hiyo ODM slogan yake ni Sifuna ni sisi, ama inakuanga ODM tuko tayari. Kwa hiyo rally ya jana ambayo inasemekana eti yao imekuwa massive rally, mniambie nani alivaa kofia ya ODM? Mniambie nani alikuwa na uniform za ODM? Mniambie nani alikuwa na logo ya ODM? Wote kama ilikuwa ni logo tu ya Jubilee ya Pauline Njoroge. So mimi nauliza nyinyi jamani, kama mko kweli Babu ya kwamba hiyo ni ODM tu, kwa nini hamku print nguo ya ODM? Mpaka Secretary General Sifuna alikuwa amevaa nguo ya white, na hiyo nguo ya white ilikuwa tu na picha ya Raila. Raila alikufa kama chama yake iko na logo ya white, alafu na bendera ya Kenya. Kwani sisi si wa Kenya? Yeye ndiye alikuwa anakumbusha sisi ni wa Kenya. So nataka kusema ya kwamba the same thing ambayo Martin Shikuku alifanya huko miaka ku split Oginga Odinga nini wakati walikuwa wanaenda kuchukua nini ya 1992, ndio kitu Sifuna anafanya. Sifuna anatumika na moto wa Mount Kenya, anatumika na Uhuru. Na tayari washaunda coalition pale, ilikuwa akina Pauline Njoroge nani na Babu Owino. Ndugu yangu mimi nakutakia Sifuna wanakutumia na Sifuna ndio agenda yao watu. Wao watu information yao huko ndani Babu. Hii hao watu ndio waliinua Maraga, wakaonyesha Maraga ni mkubwa. Hao watu ndio walidanganya Kasmuel wakamuita Tom Mboya, Malcolm X, nani Martin Luther King. Dakika mwisho hao watu ndio walicheza na Morara, wakadanganya Morara. Hao watu ndio walidanganya Okiya Omtatah. Hao watu wakadanganya akina nani ya kwamba wanaweza. Sasa hiyo hao watu wakadanganya mpaka Matiang'i. Matiang'i sasa unamsikia? So the same thing wamerudi kwenyu ili ionekane ya kwamba ni watu ODM, ODM imepasuka, eti ODM asili. My friend, na nasema tu bure. Please mandugu zangu, especially Babu, Millie Mabosa, Ruth Odinga, msikubali kuchanganya watu wetu. Target ni Wajaluo wapasue wa nini. Jana ile mkutano ilikuwa students ya university ndio walininiwa na wakapewa agenda. Mkifika pale shoutini Sifuna Sifuna, ionekane Sifuna ndio kuna watu. Kama Sifuna anapenda ODM na anatangaza logo ya ODM, kwa nini hakuvalisha watu orange? Kwa nini hakuvalisha Paul Njoroge orange? Kwa nini hakudanganya hata wakina Orengo hakuvaa orange? Na hakuna mtu alisema ODM. Kama iko mtu alisema ODM tuko tayari, mniletee hiyo video. Kama Babu Owino alisema ODM tuko tayari, mniletee. Kama Babu hakupiga tu TB Mnatela, TB Mnatela ni logo ya ODM. Sifuna hiyo logo ya sisi ni Sifuna ni logo ya ODM. So my friend, agenda ni kuonekana Sifuna ameenda na watu. Na mimi nataka kusema watu wetu, kama mta sense mnaenda kupasuliwa, mkishapasuliwa pia inasaidia Ruto kwa kunegotiate. Wakina Oburu wakienda kunegotiate wataambiwa si mnaona mna numbers imeenda kina Sifuna. So pia Ruto pia mnamsaidia. Babu, nataka nikuambie ndugu yangu, usikubali kitu Kenneth alitumika 2013, yeye na Martha Karua akakataa Uhuru. Mpaka leo walirudi kwa Wakikuyu wataki leo, mpaka leo Wakikuyu wajaitaka Martha Karua na wajaitaka Peter Kenneth. Peter Kenneth alikuwa smart kama wewe. Sasa yako wapi? Babu, usikubali utoke kwa jamii yako udanganywe na jamii nyingine, uache jamii yako. First ni jamii yako, second ndio nation. So mimi naambia Wajaluo wetu hatuta, na mimi naambia Uhuru Kenyatta hatutapasuka na hatutapasuka kabisa. Na naambia Ruth, mkikubali Wajaluo wa sense danger awawache, mjue Wajaluo watawacha vile waliwacha family ya Moi. So family ya Moi hakuna mtu anatambua. So mimi nasema ya kwamba mlisema ya kwamba eti nani eti Junet Mohamed na kina Gladys Wanga wanauza chama. Nao watu ikadharani, mnaona tu hadharani. Hii chama imetekewa na kina Uhuru, Gachagua na kina Kalonzo ndio wanafanda hao watu wengine. Mimi nakwambia ndugu yangu Babu Owino, uko na future mzuri. Usikubali kudanganywa ya kwamba kwa hii team uspread gospel ya kudivide Wajaluo. Sasa ile Sifuna ndio target yao watu ni Sifuna. Wewe kwa information yao wewe unataka governor. Kama unataka governor, kwa nini wewe ndio ulikuwa una introduce ongea ya kwanza?
Alafu Sifuna anamaliza, Sifuna ndo anacelebratiwa kukuliko. Wewe uone ukitumika. Hao watu wakishatumika, wakishakutumia juu wataki kuwa governor pia Nairobi na wewe ni popular. Wakishakutumia Sifuna watakuja wampee senator Nairobi na wewe uende nyumbani. Utapaka usharibu uhusiano wako na Wajaluo, umeharibu uhusiano wako na watu ODM na mambo yako iishe. Mimi nasema na nasema, naambia watu wetu, tufuateni hii group ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, hapa ndio tuko. Ruth Odinga, tafadhali, hakuna haja mtuonyeshe kwamba unapigana na brother yako Oburu Odinga. Leo Oburu akikufa, mtu ataongea kwa matanga yake ni wewe, si sisi. Wewe utaongea, lazima uongee. Mili bosa bosa Mila bosa Mila kasika sana zakatazo wasiongee, lakini wewe lazima uongee. Mnatuambia kwamba wewe unapigana Oburu, eti Oburu hamtambui Oburu, eti mko na ODM mingine ambao mnapanga, eti hiyo Sifuna ndio mnataka. Kwa nini mnatuchanganya? Kwani hao Wajaluo mnataka wapumzike? Mnataka Wajaluo wapigane tu kila siku kwa maandamano? My friend, naambia jamii ya Wajaluo na ina appeal kwa viongozi wote Wajaluo, professional na wale wa professionals nini nini, politician leaders. Ile mkutano mliweka Siala ilikuwa ya two term, ya viongozi kusema two term. Tunataka viongozi ambayo itabeba wakina Raymond Omolo, Evans Kidero na hii group yote. Muende pale mjadiliane kama Luo community wanaenda wapi, wale wako kwa serikali na wale wako nje ya serikali, wale wako upande ya UDA na wale upande wa ODM na wale wako kwa chama zingine, tukuje pamoja tuamie kama jamii ya Wajaluo tunaenda wapi, or else tunaenda kuzama. Na mimi nataka kusema mkikubali Ruth, mkikubali hii vita inaendelea, Wajaluo kuja watoke, mjue hakuna Mjaluo atakubali. Juu sasa inabaki ya kwamba mwezi kuwa mko na interest kuliko interest ya jamii. Kwani hao Wajaluo mliweko tu waandamane? Hao Wajaluo walikuwa wamewekwa tu lazima wauliwe ndio watu wa nini? Kama hao watu ni genuine, kwa nini hakuvaa kofia ya ODM? Mtu ambie secretary general mnatuforce nayo alivaa kofia ya ODM wapi? Iko mahali alisema ODM tuko tayari? Hakuna. Nataka kusema ya kwamba kama mko kweli Ruth, mko na legacy ya Raila Odinga na mnaamini Raila Odinga, wacheni kuvunja hii chama, wacheni kuangalia tumbo zenyu, muangalie interest ya watu wetu pia, msiangalie tu interest yenyu. Sifuna ana interest ya watu wengine na anaenda kuwaacha hapo mbele. Kama alikuwa ODM angevaa kofia yellow yote, mtuambie. Mtuambie hata kama okay, ODM ilikuwa na watu wachache. Walikuwa wamevaa ODM au hakukuvaa? Junet alivaa ODM hakuvaa, Gladys Wanga alivaa ODM, Oburu alivaa ODM hakuvaa. Watu wote walikuwa hapa walikuwa ODM. Wao wengine walikuwa chama gani? Alafu mnatuambia eti hiyo ndio ODM kubwa. My friend, Wajaluo mahali popote huko, mfungueni macho. Na mfungueni macho kabisa. Tunaheshimu familia Odinga, tunaheshimu na familia ya Raila, but msilete confusion, watu wachanganyikiwa in the name at interest ya Uhuru Kenyatta. Si hatutambui Uhuru Kenyatta, tumjui. Kama Mount Kenya walikataa kumsikia, mnalazimisha Wajaluo wafuate Uhuru na group yake. My friend, hatutafuata. Uhuru convince Wakikuyu waingie Jubilee, lakini hatutamfuata na Uhuru alifanyia sisi nini? Ruto ni mbaya, tuache Ruto. Yeye alitufanyia nini? Alitufanyia nini? Alinunua watu gapi? My friend, enough is enough. Kama mtu anuni kama ni ngumu, then mimi Gaucho ndatoka niende hata UDA. Ndio nisione kama family ya Raila Odinga B inapigana na Raila Odinga C. Juu hata hii hatuwezi pigana hao group nyingine kina Sifuna kwa sababu gani? Tukiangalia tunaona Winnie hapo. Tukiangalia tunaona Winnie hapo, tunaona Ruth Odinga hapo, tunaona hii ni watu wetu. Lakini watu wetu kwa nini mtaka kutuchanganya? Nyinyi mshakuwa na pesa, vijana wetu hawana kazi huko nyumbani. Hawajapata kazi, hawajapata nini? Hawana kazi. Mnakuja tena kutu confuse kwa siasa. Mnataka huyu anasema hii, huyu anasema hii. Badala Ruth achukue ndugu yake yani wakae chini wajadiliana, mnataka kutusungusha. My friend, msichukue advantage ya kuwapenda, mchukue advantage kuchanganya watu wetu. We are tired, tumekuwa sick na hiyo ujinga. Na mimi naambia ndugu yangu Babu, angalia mbele bro. Hao watu wanataka kukutumia. Sifuna ataingia kwa information yao, wewe hutaingia kwa sababu unataka governor Nairobi. Wewe uko na hakika Gachagua atakupea governor? Gachagua akupea governor? Haiwezi. Ukishachanganyikiwa ukirudi huko Wajaluo watakukataa. Ukienda pali nini watakukataa. Ukirudi kwa jamii yako watakataa. Kama Yesu Kristo ambaye tunangoja alisema yeye ni Myahudi na ni mtu wa Mungu. Myahudi ilikuwa tribe. Kwa nini wewe unataka kukata hiyo kwamba wewe si Mjaluo? Kama li watu wenyu wako Kenneth na Martha Karua walikataliwa na Wakikuyu kwa sababu alikataa kufuata Wakikuyu, mpaka leo wamemshikia, hawajai mpenda. Na mimi nataka kusema, mimi najua Raila Odinga alitaka chama iungane, isigawanishwe na familia yake, na tutakubali ya kwamba watu wengine wanataka kutuchukua hapa kama ball. System imechange, system imechange. Huyu jamaa anatumika kama Martin Shikuku. Nani huyu Sifuna? Sifuna, kama unapenda ODM tunataka ungevalisha watu orange hapo wote. Nyinyi mshaunda coalition tayari, Jubilee iko pale, DAP iko pale, nani DCP iko pale, mnangoja tu kutangaza. Unaona? Si tumesema nyinyi mshaweka kwa agreement. Sisi ya Ruto tujaweka agreement. Tunangoja coalition na agreement itakuja huko mbele. So mimi nasema ya kwamba ndugu yangu Babu, usikubali utumike. Na ukiangalia kweli Wewe unatumika kama nini pale. Sasa hii pale ni wamesha target ya kwamba washajua popularity yako, wanataka kurudisha chini. Wakishamalizana na wewe watakumaliza. Sasa we Babu, hao watu watakusikia aje kama kusikia Oginga ndiye alitoa Kenyatta jela? Alisema Kenyatta atoke jela. Wewe watakusikia aje kama Raila Odinga alisema Kibaki tosha na ulikataa? Wewe umefanya nini Wakikuyu ndio wakusikize? Wewe umefanya nini? Kuoa Mkikuyu? Kwani sisi hatuna Wakikuyu kwa nyumba? Kuoa Wakikuyu ndio sasa usikize wafurahishe. Eti Orengo jamaa wa Mkikuyu. Sasa sisi kwa hatuna Wakikuyu. Mimi nimezaa na Mkikuyu bwana. Na kuna watu wamependa mimi kuliko wasichana wa Kikuyu. Wananipenda zaidi na siwezi enda na njia yao. Hawezi niambia eti niruke tu naruka. My friend, angalia mbele ndugu yangu. Mimi sitaki political career yako iishe haraka Babu. Lakini wanatumika kina Caleb Amisi na nani? Kama Sifuna aliruka timu Wanyonyi 2007, 2022. Sasa wewe ni wewe alitumia Wanyonyi na karuka. Sasa wewe my friend, ODM ni moja na ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Mimi naomba viongozi wetu professionals, wanabiashara nini nini, muweke mkutano, si mkutano ya politicians. Kwani politicians peke yako ndio viongozi Nyanza? Wekeni mkutano ya professionals, wanabiashara kina Raymond Omolo, Kidero, nani nani, watu waongee, si mambo na siasa. Jamii tunaenda wapi? Or else tunaenda kupotea kwa sababu ya ujinga. Sisi hatutambui Oburu o nani Uhuru. Uhuru kama anapenda Raila Odinga singepea president. Sasa nataka kupenda nyinyi, ape nyinyi nini? Kama kupea Raila Odinga kama akona nini? Nyinyi mnataka kupea nini nyinyi? My friend, sisi tunajua ODM ambao iko na wale bado wamechanganyikiwa. Hii inaongozwa na kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, ikiongozwa na Oburu Odinga na Abdul Somad. Hii ingine ni coalition ya machama. Ni chama ya Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i. Ndio wana wako kwa hiki kikundi kingine. Hii si ODM. Na kama ni ODM, mniletee video ya Secretary General Sifuna akisema ODM tuko tayari, Babu akisema ODM, Orengo akisema ODM, then tutasema ya kwamba hii ilikuwa ODM. Kama mjatupea hiyo picha, then hakuna ODM. Hakuna ODM pande hiyo ingine. Ile Kitengela ilikuwa ni wale watu walitolewa Nyeri, Murang'a, Kitengela wakuwa wanakuanga wamejaa hivi. Unaona? Ni kama uweke mkutano Githurai. Waitaja Githurai kusiku utakosa watu. So nataka mfanye hiyo mkutano pia Kisii, Migori na wapi. Lakini watu wetu muangalie mbele, especially Luo community. Muangalie mbele hata kama Oburu ni mnyonge, wakina Gladys Wanga wako na weakness yao, wakina Junet Mohamed, lazima tuungane nyuma yao watu, kwa sababu hao ndio wako na legacy na wako na agenda na chama ya ODM. Wakina Sifuna wanatumia tu jina ya Raila na baba na nguo yake, but wako huko, haiko kwa iko kwa nguo, but iko kwa roho yao. Na muliona jana iko kwa roho yao. Wanajaribu kupaka wakina Gladys Wanga eti wanauza chama. Hao wanafanya nini? Hao wanafanya nini? Wale watu wote walitoka wapi na nguo ya red na white? Walitoka wapi? My friend, Wajaluo fungueni macho, tuendeleni mbele or else tutapotea. Back. Ndugu yangu Babu, chanuka mapema kabla kuchanuki kuchanue. Asanteni na Mungu awabariki.